Imebidi nirudie hili somo ambalo watu wengi wamekuwa wakiniuliza sana. Sasa imebidi nirudie kwa uzuri zaidi watu waweze kufahamu, kwa wale ambao hawajafahamu. Kwa sababu kusubscribe unapenda kuangalia ya Gomba, asante sana kuweza kuangalia. Kabla kitu cha kwanza, kabla hujanani uwe kuna hii programu hii hapa inaitwa Power ISO. Hii hapa unaona naihamisha hii. Ndio install, inaitwa Power ISO. Baada ya hapo ukisha install basi unaweza ukaifungua. Ukifungua itaonekana kama hivi. Unaona imeandikwa Power ISO. Thank you for trying Power ISO. Hii hapa ni demo, zipo pia original version. Kwa hiyo unaweza kutumia pia hii demo kuweza kufanya. Sasa baada ya kuweza kuifungua hiyo, tumesha install tayari. Kwa unahitaji program kama hii pia naweza nikawatumia tu. Nitakupa utaratibu utakutumia tu kama kwa njia ya email unaweza kufikia. Sasa ukishaifungua hivyo, uki-open kwanza, kabla sijaendelea hapa, nirudie tena hapa. Ukisha install itakuletea kama ka image kama ka CD unakaona haka kama ka CD na kataandikwa kabisa Power ISO. Basi baada hapo tunaifungua, unabonyeza mara mbili au na open. Ukisha open kuna maneno hapa itakuja thank you for trying Power ISO na nini, wewe achana nayo. Njoo hapa chini kuna maneno matatu ameandika continue trial version, kuna order online, kuna enter registration code. Sasa wewe anza na la kwanza kwamba uendelee kama ni trial version, kuna continue. Ukishasema continue, basi hakikisha kwamba ndani ya kompyuta yako kuna hiyo image ya window ambayo unataka kupiga. Hapa tunaweka window kwenye flash. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo na image ikiwa ipo ndani ya kompyuta yako, unakuja kwenye neno hapa juu kuna neno umeandika file, view, action na tools. Unakuja kwenye tools, bonyeza neno tools, itakuja maneno bani nini nini, maneno mengi tu. Achana nayo, njoo hapo na sehemu umeandika create bootable flash, create bootable USB drive. Kwa hiyo unabonyeza hapo. Ukibonyeza mara moja itakwambia in order to use the function you need to learn Power ISO as administrator. Wewe achana nayo maneno hayo, wewe bonyeza neno okay. Baada ya hapo wewe bonyeza neno tu yes. Basi baada ya hapo tena itakuletea maneno kama hayo ambayo unayaona. Chini kabisa huku kuna kuambia continue trial version, yani kwamba endelee kama trial, bonyeza okay continue. Itakuletea hii hapa option hii. Ikikuletea hii option hii unavyoiona, oh, usipate shida sana. Angalia hapa kuna neno ameandika juu kabisa hapa kwenye hichi box kilichokuja ameandika create bootable USB driver, kuna select image file. Hapa kuna ka box, ubonyeza ka box, ubonyeza ka box haka katakupeleka kwenye kompyuta, yani maana yake ni sehemu ambapo hiyo image ya window umeweza kuiweka. Sasa mimi kwa mfano hapa naingia kwenye kompyuta yangu, naanza kutafuta hiyo image ya window iko wapi. Image ya window niliweka wapi? Naanza kutafuta kwenye kompyuta yangu pale nilipoiweka. Kwa mfano nimeweka wapi, natafuta iko wapi. Hii hapa, zipo mbili, lakini nataka nipige hii hapa. Imeandika Windows 7 OG. Kwa hiyo ibonyeza mara moja, itakuja kwenye box hapa ka file chini hapa inaonekana Windows 7 ndio hiyo ambayo ukibonyeza mara moja itakuja itajileta kwenye ka file name, yani jina la file. Kwa hiyo itaonekana hapo, basi we open. Ukisha open mara moja itajileta yenyewe hapa kwenye ka box haka. Haka kibox haka kama inaonekana. Lakini kumbuka hapo unakuwa umeshachomeka flash, yani mpaka unaanza process zote unakuwa umechomeka flash yako. Kwa mfano mimi flash inayosoma, ukija hapa kwenye destination USB driver, ukibonyeza hapo utaona kinachoandika hapo imeandikwa USB disk H8GB, yani hiyo ni flash ambayo nimeweka kwenye kompyuta yangu. Kwa hiyo ukiona hivyo tayari, maana hapo basi kinachofuata ni kitu gani? Unabonyeza neno start. Ukibonyeza start mara moja itakuletea maneno unataka kwamba tuweke kwenye flash yetu na iandike yote yaliyomo, unabonyeza neno okay. Ukibonyeza okay utaona kuna maneno yanaanza kuandika hapa. Utaona ameandika total size hiyo data and writing USB, itaanza kuandika hapo na itaanza kusoma, kwa maana kwamba hapo ndo window inavyoingia, itaingia. Na inategemeana na speed ya kompyuta yako. Kama kompyuta yako speed yake ni kubwa zaidi, kwa maana RAM ina uwezo mzuri, basi unajua kabisa moja kwa moja itaweza kukusaidia kuweza kufanya hiyo shughuli ikawa haraka zaidi. Kama haina uwezo mzuri, itaenda kidogo kidogo, speed yake itakuwa si kubwa. Kwa hiyo inategemeana na uwezo wa Kompyuta yako ina uwezo gani, kwa maana ya ile stamina ya kuweza kuhimili speed. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube. Nashukuru sana kuweza kuangalia hii Yagomba. Na software kama hii hapa pia unaweza kuipata na ya kutumia, na hata window pia image yake kama ukihitaji, basi unaweza kuwasiliana na mimi, ambapo kuna namba yangu ya simu ni 0762956366. Ngoja nikupe hapa namba yangu ya simu uweze kuiona. Namba yangu ya simu hii hapa ni 0, unaanza kaanza na kujumlisha 255 255 762956366. Hii hapa namba, hii namba ndio ya kunipata hii. Naweza nikakutumia hiyo window popote pale ulipo bila shida aina yoyote. Hii ndio namba hii hapa, jina Deogratius Yagomba, na unaangalia Yagomba YouTube, na usahau kusubscribe. Wewe hata uwe nje ya nchi unaweza moja kwa moja tu nikaanza kutumia popote ulipo. Hiyo image ya window unaweza kutumia popote pale ulipo bila shida aina yoyote, na utaipata. Kwa hiyo sina wasiwasi wowote. Akienda tu ya mwisho kwanza kuingia, utaona tu hapo huo mstari wa kijani huo utaisha kabisa. Ukishaisha basi itaandika maneno hapo, utayaona na nitayataja. Basi baada ya hapo ikimalizika hivyo, unakuwa window yako imekamilika. Kwa hiyo unaweza kupiga kwenye mashine yako, ikawa laptop au desktop, unaweza kuweka katika, unaweza kupiga kwenye mashine yoyote tu ambayo unatumia window. Hapo unaangalia Yagomba, sasa kusubscribe. Hapa imeandika writing USB driver completed successfully. Ni maana yake kwamba imeishafanikiwa kuweza kumalizika vizuri, yani window imeingia vizuri. Kwa hiyo hapo ina maana tukichomoa flash yetu tunakuwa tuko tayari tuna window yetu ikiwa kwenye flash. Sasa hapo cha kufanya unajibu tu okay, unabonyeza neno mtu okay. Okay, basi. Sasa hapa katikati tunaona hapa kabisa, unaona kabisa kuna total size of data 2.7 GB, writing USB drive, synchronizing USB driver cache, writing USB driver completed successfully. Yani kama window hiyo unaiweka ikaweka alama nyekundu katika mistari mistari ya maneno haya, basi maana yake ni kwamba kuna baadhi ya vitu haviko sawa, yani driver zingine haziko sawa. Kwa hiyo hata kuendelea haitoweza kuendelea. Kwa hiyo unapaswa kufahamu hivyo. Kama image yako haiko vizuri, hata ukiweka hapo kuna maneno mekundu yatatokea hapo, maana yake hiyo window haiko vizuri, kwa hiyo haitakubali. Unatakiwa uwe na image ambayo iko vizuri, lakini kuna namna ya kuweza kutengeneza image, hilo ni somo lingine. Kwa hiyo ukihitaji kujifunza, basi namba ya simu nimeshaitaja ni hiyo hapo 0762 956 366, jina Deogratius Yagomba. Basi tuko natumai pia umejifunza kuhusu kutengeneza flash. Basi kutengeneza window kwenye flash. Yaani nimerudia, yaani kama mara ya pili ya tatu nadhani, ili kuweza kuweka msisitizo kwa wale ambayo hawafahamu, maana nimekuwa nasumbuliwa sana. Kwa hiyo baada hapo una close, unafunga na hiyo power ISO yako unaifunga, basi unakuwa mchezo umeisha. Asante na see you next time.